Na hakika imethibiti katika hadithi anna Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam qala, hakika ya mtume wa Allah rehma na amani zimshukie amesema, kullu shay'in laysa min dhikri llahi lahwun wa la'ibun, kila kitu ambacho ndani yake hakuna kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala ni mchezo na pumbao na upuuzi ambao utakupelekea wewe kukosana na Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, illa an yakuna arba'atan, isipokuwa itakapokuwa katika mambo manne. Kila mchezo na pumbao na upuuzi ambao ndani yake hakuna kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, jambo hilo halifai mbele ya Allah. Lakini isipokuwa mambo manne. Mambo manne haya mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala anayatambua na yana thamani kwake, na wewe ukiyafanya pia una thamani kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Jambo la kwanza akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, mulaabatu rajuli imra'atahu, ni pindi atakapocheza mwanamume na mke wake. Almulaaba ni utangulizi ambao unatakiwa uufanye kabla ya kufanya tendo la ndoa na mke wako. Kuna baadhi ya sisi wanaume tunapowaendea wake zetu huwa tunawavamia kama mfano wa jogoo anavyovamia kuku. Hajamuandaa wala hajamtayarisha katika tendo la ndoa kama lile, anamvamia moja kwa moja mwanamke kama yule. Jambo kama hili halifai kisheria. Jambo ambalo linalofaa kisheria Allah subhanahu wa ta'ala analijua na kulitambua. Mulaabatu rajuli imra'atahu ni pindi mwanamume atakapoamua kucheza cheza na yule mke wake, kisha alafu ndio afanye tendo la ndoa. Wajua, baadhi ya mambo ukiyazungumza watu wanakushangaa kweli kweli, Sheikh. Yaani ina maana hata jambo hili pia Mtume sallallahu alayhi wasallam ameligusia. Naam, yule ni mwanamke ambaye anahitaji matayarisho, na lile jambo ukilifanya, ndugu yangu, unapata thawabu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Labda nikuulize swali, waonaje utakapokwenda fanya zinaa, kitu gani unakipata? Unapata dhambi bila shaka. Lakini utakapoamua kulifanya tendo la ndoa kwa mke wako wa kisheria, basi moja kwa moja ni thawabu unaandikiwa, unakwenda kuzikuta mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo ukiangalia hili ni jambo la mchezo, ni jambo la pumbao. Hakuna ambaye atapatwa na maudhi, atapatwa na matatizo, akakimbilia kwa mke wake na akalipata tendo hili, bado akaendelea kuwa na maudhi kwenye kichwa chake. Hapana, itakuwa ni sehemu ya kuondoa yale mawazo, yale matatizo ambayo kwamba uliokuwa nayo katika maisha. Kwa hiyo jambo la kwanza ni hilo, mulaabatu rajuli imraatahu, kucheza mwanamume na mke wake. Jambo la pili, wataadibu rajuli farasahu, na kumfundisha mazoezi yule mtu farasi wake. Sisi hapa hatuna farasi, shekhe, baskeli ndo zimejaa, magari ndo yamejaa, na ngamia huko Shago, pamoja na ng'ombe na mbuzi na kondoo. Lakini wakati wa nyuma, wakati wa zamani, farasi walikuwa wanatumika katika upande wa vita, na ndio wanyama ambao walikuwa wanaotegemewa, wanaokwenda mwendo kasi. Sasa unapompa mafunzo yule farasi kwa ajili ya masala ya kivita, kwa ajili ya masala ili aweze kukusaidia farasi yule, basi unapata thawabu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ni jambo ambalo Allah analijua kwa kupitia maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ama jambo la pili, wa mashyu rajuli baina algharadaini, na kutembea mtu baina ya malengo mawili. Vipi unaweza kutembea kwa malengo mawili? Mfano, unafanya mazoezi, yale mazoezi unayoyafanya pale kuna malengo mawili, Lengo la kwanza, unatengeneza mwili wako. Lengo la kwanza, unautengeneza ule mwili wako kwa ajili ya afya. Lakini lengo la pili, unauandaa mwili wako, unatakiwa uwe tayari wakati wowote linapotokea jambo la dharura, unaweza kupambana na adui. Haya ni mambo mawili ambayo unayotembea baina yake. Unatengeneza afya, lakini pia kiupande wa pili unajiandaa kwa ajili ya adui. Usije ukasema ya kwamba shekhe, sasa hivi hakuna vita. Sawa, hatukatai, lakini umesahau kama kuna wezi wa mabavu. Leo umeingia kwenye uchochoro, kuingia kwenye uchochoro na kanzu zako kama zile, ukiangalia jamaa mdogo, yeye mwenyewe ashavuta unga, amechoka, ajielewi, hana mbele wala nyuma, anakutolea slash au anakutolea panga. Shekhe, oya, achia hiyo simu. Tuelewana vizuri eh? Kama hauna mazoezi, haujajiandaa na masala kama haya, ndugu yangu, utamwachia simu. Ni kweli sio kweli? Utaona hapana, hii roho yangu ni muhimu kuliko hii simu, nitanunua tu. Lakini ikiwa we ni mtu wa mazoezi, amekutokea kama vile unamuweka sawa, kesho akikuona atasema hapana, bro, vipi, safi. Lakini leo wapita mtu anakukaba, chef, basi basi, chukua simu hiyo chef. Wallahi ni mtihani sana chef. Almu'minu alqawiyyu khairun wa ahabbu ila Allahi min almu'mini aldha'ifi. Mu'min mwenye nguvu anakuwa ni bora na anapendeza kwa Allah kuliko yule mu'min ambaye ni dhaifu, mnyonge. Yaani unakaa kinyonge nyonge tu, ukigongewa chini mguu utakushika wapi wewe? Haya masala gani shekhe? Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema wa mashyu rajuli baina algharadaini, na kutembea mtu baina ya malengo mawili. Kwa hiyo nimetoa mfano mmoja huo, unafanya zoezi, unaweka afya kwenye mwili wako, lakini pia unajiandaa na adui yako. Jambo la mwisho la nne, wa taalimu rajuli sibahata, na kujifunza mtu kuogelea. Leo kuna watu ukiwaangusha ndani ya maji khalas, intaha al-amru. Tuelewana vizuri eh? Ndio ashakwisha huyo. Kama hakuna mtu wa kusaidia, ndio basi amekwenda na maji. Kumbe kujifunza kuogelea pia ni jambo ambalo Allah jalla fi'ula analijua Sheikh. Hivi ndivyo inavyotakiwa. Hebu angalia mfano leo, haujakatazwa kwenda kwenye fuo ya bahari kuogelea, lakini ulichokatazwa ni yale maasi yanayofanyika kuyashuhudia kwenye fuo za bahari. Umeenda pengine na mke wako, sio bwana, kajistiri vizuri, akwambia leo mume wangu natamani angalau niogelee. Kaingia ogelea, aliona maji ni mafupi, kumbe maji ni marefu. Binti wa watu anaanza kunywa maji, na huku tayari ushaaga umeenda Bamburi. Tuelewana vizuri Sheikh? Binti anakunywa maji pale, umekaa huku. Vipi mume wangu? Kapelekwa, kapiga tama la maji. Mume wangu, nisamehe mume wangu, mimi siwezi kuogelea, utanisamehe. Yaani binti wa watu anakufa. Huu ni ujinga. Kwa hiyo kujua kuogelea ni jambo la kisheria Sheikh. Yanaweza kutokea madhara yoyote. Unasafiri kwa kupitia nini? Meli, boti. Hebu angalia mfano. Kuna masala ambayo yanaweza kutokea ambayo mwenyewe hukupanga. Mfano kama feri. Feri hapa hakuna, lakini Mombasa lipo. Kuna wakati lile feri huleta matatizo, au likataka kuzama feri kama lile, waokoaji wamechelewa kufika mahala pale. Haya mwenzangu, hujui kuogelea, kinakuwaje hapo? Feri ndio inazama sasa, na waona kabisa ndio nafa hivi shefu, hivi ndio nafa hivi. Lakini lau kama wajua kuogelea, hapana shefu, unaruka, unatoka ufuoni, au unaanza kuwasaidia wenzako. Pindi wakati unamsaidia yule ambaye unamsaidia, ni thawabu unapata kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hata kama watapatikana watu watakufa, watakufa maji, lakini umeokoa watano wanne, ni thawabu umepata mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini leo watu wanajua maji ya kuoga tu basi, aingie bafuni ajimwagie maji, habari imeisha. Lakini yale maji anayoyaona kwenye bahari ama mto, wallahi ni mtihani kwake. Hadithi niliyoisoma ameisahihisha Sheikh Albani fi Sahihi al-Jami, utaipata kwa nambari 4534.